Ni ya tofauti kabisa na Simba ambayo watakwenda kuiona tarehe 20. Hiyo ni New Simba Sports Club wanakwenda kuiona hapo tarehe 20. Kwa uwanja huu ndio utamuona yule Spiderman anajua kuruka na kudaka vibaya mno. Hasa uwanja huu ndio utamuona Shomari Kapombe anavyopanda na kushuka, anakaba, anashambulia. Utamuona Shomari Kapombe kama nani? Kama boti za Azam.
Zinavyokwenda na kurudi.
Da Zanzibar, da Zanzibar. Hapa ndo utamuona Shomari Kapombe wa hatari namna hiyo. Huu uwanja kusema kweli tutafanya kufuru sana hapa. Tutafanya kufuru sana. Na hali ya hewa Zanzibar kusema kweli inatia matumaini. Ili jua ndo sisi tunalitaka ili. Tumnyonyoe mtu mchana kwa upe wa jua kali ili hapa ili.
Wanasema tofauti na Wasauzi sio kama Waarabu wanaweza kustahimili jua.
Wale hawawezi kwa sababu Stellenbosch wanatokea Cape Town. Cape Town kule ni uzunguni fulani hivi, baridi mpaka ya barafu inaanguka. Lakini hiyo sio sawa. Hata kama wanaweza kuhimili, lakini hawawezi kuhimili pumzi ya moto. Sababu unaweza ukapigwa jua sawa, lakini jua linakujaje? Jua linakuja na miale ya moto. Kumbuka ndani ya Simba tuna volcano. Kwa hiyo jua linakuja na miale ya moto. Binadamu gani anaweza akahimili miale ya moto?
Hakuna.
Hakuna binadamu wa hivyo.
Semaji, ni kwa namna gani hapa ukifikiria volcano hapa atakavyotiririka?
Kwanza anakuwa anachukua mali hapa katikati. Kwa hiyo wachezaji wa Simba wa eneo la nyuma wenyewe kazi yao ni kuleta mali mpaka katikati. Alafu katikati hapa anachukua Volcano Elie Mpanzu. Anaondoka kule na mkandaji, yeye yuko katikati hapa, huku Jean Charles Ahoua. Wanaondoka kwa pamoja namna hii. Baba Elie Mpanzu atawafanya vibaya sana hapa. Atawafanya vibaya mno. Hapa ndo mtamuona Eril Elie Mpanzu, kwa sababu uwanja unaruhusu. Hivi wewe imagine siku ile Benjamin Mkapa ilikuwa imetota, lakini Elie Mpanzu aliweza kuserereka na akafanya ubaya kwenye uwanja kama huu.
Matope.
Nakumbuka huu uwanja ni mpya, haujawahi kuchezewa. Mtu pekee aliyewahi kukanyaga uwanja ni fundi aliyetengeneza. Sijui umeelewa eh? Hakuna timu nyingine yoyote
Jado anaukanyaga Jado.
hakuna timu nyingine yoyote ambayo imewahi kutumia uwanja huu ukiwa na nyasi asilia. Wa kwanza ni sisi Simba Sports Club. Wa kwanza ni Elie Mpanzu. Wa kwanza ni Mukwala, striker refu kuliko goli. Tutafanya kufuru sana hapa nawaambia.
Na kwa mara ya mwisho mnacheza hapa, man of the match alikuwa Pin-Pin Camara.
Dhidi ya Azam hiyo eh? Sasa hiyo ilikuwa ni photocopy. Picha kamili ni siku hiyo. Kusema kweli sisi tunataka fainali. Tumetumia nguvu kubwa sana kufika fainali, nusu fainali. Sasa hatutaki kuishia hapa. Yaani hapa kwenye nusu fainali hatutaki kuishia hapa. Tunataka kuvuka zaidi, na kuvuka zaidi ni kwenda kucheza fainali. Nakumbuka sisi hapa hatufanyi eti kwa sababu kuna katimu kaliokotaga dodo kakafika fainali eti tunataka kuvunja rekodi yao. Hapana. Sisi tunataka kuifikia rekodi yetu wenyewe tulioiandika mwaka 93. Ulikuwa na miaka mingapi?
Sijazaliwa bado.
Hujazaliwa. Very nice. Memo, ulikuwa na miaka mingapi? Ndio kwanza unazaliwa. Mohamed, ulikuwa na miaka mingapi? Haujazaliwa. Very good. Mzee Kajole, najua uliiona Simba hiyo mwaka 93, Simba nusu finali nacheza na Aviacao kutoka Angola.
Mwenyewe nimeiona pale.
Tukawafunga nusu finali, tukaenda finali, tukacheza na Stella Abidjan. Wakatufunga kwenye hatua ya nini?
Pole.
Ya finali. Sasa tunataka kuvunja hiyo rekodi yetu, kuifikia kwanza rekodi yetu ya kucheza finali ya CAF. Tukifikia rekodi hiyo ya 93, tuandike rekodi mpya ya kuchukua na ubingwa wenyewe. Sijui umeelewa eh? Wewe sasa ukishafikisha miaka 45 unakuwa unajidai na wewe bana, mimi nikiwa mwandishi Simba alicheza fainali ya CAF, kama ambavyo mimi najivunia nikiwa na miaka 33 mwaka 93 Nimeiona Simba ikicheza fainali ya CAF. Mmenielewa? Mmenielewa?
Hongera.
Asante sana. Sifikiri mimi mtoto mwenzenu basi tu.
Ulikuwa umezaliwa kipindi hicho?
Simba inakufanya kwa kijana.
93. 93. Mzee mzima kabisa.
Miaka
Mwaka mzima.
1993.
ulikuwa miaka
Ulikuwa na mwaka mmoja.
33.
93, ulikuwa miaka 33.
Sasa wewe mimi Simba inanifanya na kuwa angavu. Ndio maana mnaniona kama kijana mwenzenu, lakini kiuhalisia mimi age go.
Bwana Yusuf Kagoma naye.
Msemaji, wito wako ni upi kwa mashabiki wa Simba? Kwa sababu kama ulivyosema ni uwanja unachukua takriban mashabiki 15,000
15,000 ndio.
na kidogo hivi. Yaani wito wako ni upi kuhakikisha kwamba wanakata tiketi mapema ili ambao wanatamani kuiona Simba ikienda kwenye hatua ya fainali hapa kwenye uwanja wa New Amaan wanajitokeza kwa wingi?
Yani katika uwanja ambao sina mashaka nao hata kidogo tunajaza ni huu. Yani kwa sababu mechi ya robo finali tumeingiza mashabiki 40,000. Maana yake ni kwa huu uwanja ni mara mbili. Sasa sina mashaka nayo hata kidogo ya kwamba huu uwanja unakwenda kujaa, lakini unajaa watu wa aina gani ndio jambo la msingi sana. Tunataka watu watakaokuja hapa wawe wehu. Kama kuna kitu chochote ukitumia kinakufanya unakuwa mwehu, hebu tumia uje hapa uwanjani uko umechanganyikiwa.
Umeshachanganyikiwa.
Kama ukila urojo mwingi unachanganyikiwa, basi kula urojo wa kutosha. Kama ukila ubuyu mwingi unachanganyikiwa, kula ubuyu. Kama ukila mashokshok mengi yanakuchanganya, kula mashokshok. Chochote, umeona jua ile? Umeona jua ile?
Lenyewe.
Umetuma
Lenyewe.
Ehe.
salamu tu,
Umeona jua ile?
umetuma salamu.
Linakisi kile ulichokisema.
Hiyo ni silaha yetu namba moja. Tutakausha watu hapa, watakuwa kama nguru. Unajua nguru
Nguru wale wenye chumvi nyingi.
au ng'onda? Ndio tutamkausha mtu hapa, atakuwa kama ng'onda. Tarehe 20 hiyo. Hamtawatamani wale, nawahakikishia. Yaani wale hamtawatamani watakavyoingia kabla ya mechi. Muda watakavyoingia kabla ya mechi na watakavyotoka baada ya mechi, wametepeta vibaya mno. Mtaniambia siku hiyo. Tunakwenda kufanya kufuru mno hapa, mnyama anaitaka fainali.
Okay. Kagoma naye mara ya kwanza akiwa na jezi ya Simba kuchezea hapa. Unaahidi nini wa Zanzibar? Kumuona Yusufu Kagoma akiwa anateleza.
Kuna watu watanunua tiketi maalum special kwa ajili ya kuja kumuona Yusuf Kagoma pekee. Wako watu wa namna hiyo. Kuna mtu ananunua tiketi yani maalum, acha leo nikamtazame Abdulrazak Hamza. Tumeshafikia hapo wana Simba, kwa sababu tuna wachezaji nyota. Kagoma Yusuf ndio silaha yetu ya moto ndani ya Simba Sports Club. Ndio mchezaji ambaye akiwepo uwanjani unakuwa hauna mashaka hata kidogo kwenye ubora wake wa kuzuia na kupandisha mashambulizi. Kagoma anakuja kutakata katika dimba la Amaan Complex. Kagoma anakuja kufanya kazi iliyomleta Simba Sports Club. Kagoma anakuja kuonesha ni kwa namna gani sisi tulitumia mabavu, tulitumia nguvu ya ushawishi, fedha kumchukua Yusuf Kagoma. Watu watakuja kumuona Kagoma hapa. Wazanzibari hawajawahi kumuona Kagoma akiwa kwenye sura yake halisi sasa, sura yake ya ukatili, sura yake ya kiuaji, sura yake ya kiungo mkabaji. Watamuona tarehe 20 hapa. Katika watu ambao tukiwa nao tunakuwa na matumaini, leo tunaondoka hapa tunafurahi, ni Yusuf Kagoma. Watu wanunue tiketi, tuseme kweli.
SGR pia anasubiri. SGR.
Hawajamuona SGR eh? Waje utamkuta hapa, utamkuta hapa. Huku ndo Urusi eh? Urusi kule.
Urusi kule.
Ehe, kwa Urusi.
Kule ndo kwa waliochanganyikiwa.
Sasa kule kuna yale magoma fulani wanayo watu wa Mlandege. Inabidi tuzungumze nao wale Kajole. Ehe. Kuna watoto wa Jang'ombe. Hao tutakwenda kuzungumza nao. Tunakusanya kila silaha ya hapa Zanzibar. Ehe, na ndege wa magoma yao fulani makubwa hivi. Wanakaa pale eneo lao lile, wanapiga ngoma na kucheza. Jang'ombe tunawaweka hapa. Kila mtu ambaye ana uwezo wa kushangilia Tukichanganyana na wale wa Dar es Salaam, wa Arusha, Mwanza ni wapi, tunataka huu uwanja siku hiyo ukitaka kuongea na mtu hapa lazima umtumie message, kwa sababu hamtakuwa na masikilizano. Mnyama anakuwa anapiga kelele muda wote, nakwambia.
Hata kama muwe karibu kiasi gani,
Anakutumia message, Latifa naomba power bank, ndio unasoma sina, nimeiacha hotelini.
hata ukitaka kumnong'oneza
Huwezi kupata huo muda wa kumnongoneza, kelele zitakuwa ni kubwa mno. Tunafanya vibaya. Uwanja sasa umekaa vizuri,
na wewe utatumia nini? Maana umesema kila mtu atumie kile ambacho kitamchanganya.
na mimi nina vitu vyangu vinachanganyaga. Mtalamba ugoro.
Semaji, cha mwisho, ulikuwa na furaha sana kwenye hatua ya wakati mnatinga hatua nusu fainali. Baadhi ya watu wali kusema kwamba kwa nini Ahmed ameweza kulia, na tunaamini furaha huwaga inakuja endapo kuna kitu ambacho kimekufurahisha zaidi, lakini labda kimekuchukiza zaidi. Unaweza kutumia dakika moja tu kuweza kuzungumzia hilo
Unazungumzia kulia.
Tuliliona ni chozi la semaji kwa wakati ule wa
kwenye ile issue ya nusu fainali, penalti ya mwisho ya Kapombe ilikuwa na furaha.
Sasa msinikumbushe, nitalia tena.
basi
Kusema ukweli, ile moment ni unforgettable. Hakuna mtu ambaye anaweza akasahau ile moment. Na mimi nikwambie, kila mtu ukimuuliza ile moment ya Kapombe anakwenda kupiga penati ya mwisho alikuwa kwenye hali gani, atakwambia alikuwa kwenye hali gani. Hakuna mwana Simba aliyekuwa kwenye hali ya utimamu wa 100% wakati ule, hayupo. Kila mtu alikuwa amechanganyikiwa kwa namna yake, na kila mtu alikuwa ana namna yake ya kupokea lile jambo. Niseme tu lilikuwa, unajua, ngoja nikwambie kitu kimoja. Inawezekana kuna watu wamewahi kucheza fainali ya kombe la shirikisho, inawezekana, lakini ilikuwa ni safari tuseme ya kubahatisha bahatisha, yani safari kama ya mwehu tu, maliza umefika. Haikuwa na process. Sasa safari kama hizo huwa hazitiagi uchungu wala huwezi kuonesha furaha yako, sababu ndani yake inakuwa na mbahatisho tu, umefika, yani tumefika, finali, nusu finali, finali, jamani, mmemaliza. Sijui umeelewa eh? Ni tofauti na Simba. Simba tumekuwa na process. Mnakwenda mnakwama, mnakwenda mnakwama, mnakwenda mnakwama. Kwa hiyo ile process unapoona sasa unakaribia kufanikiwa kwenda kwenye kigingi ulichokwama kwa miaka 6, lazima upate hisia zenye mchanganyiko wa uchungu na furaha. Ndicho ambacho kilinitokea. Na mimi personally ni robo finali ilikuwa ya 4 ile tunacheza. Sasa just imagine tatu nzima nimezishuhudia tukigonga mwamba. Ya 4 naiona kabisa tunakwenda kufanikiwa. Unategemea nini hapo Latifa Mpenja TV?
lazima ulie.
Lazima upate hisia, sio kulia. Unajua kulia ni kutoka machozi. Nazungumzia hisia emotional ambayo iko ndani. Kwa hiyo ndani kwamba asante Mungu, tunakwenda kukivuka kiunzi ambacho kilikuwa kinatukwamisha. Ndio maana unapata zile hisia.
Asanteni sana watangazaji wetu.
Jadu anaenda kufanya na Simba kule.